Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Alhaj Zubeir Al-Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo, Waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa wabunge wastaafu, wafanyakazi wa bunge, wana Kongwa wote mliopo hapa, waombolezaji wote mlitoka sehemu mbalimbali kuja hapa Dodoma, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wote tumekuja kuifariji familia ya Job Ndugai, lakini pia familia ya bunge kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, leo unatuongoza katika kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amefariki tarehe 6 Agosti mwaka huu 2025. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja. Wakati
Aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini. Ndilo neno la Mungu.
Atakayeleta mafafanuzi ya neno la Mungu ni Baba Askofu Dr. Given Gaula wa Dayosisi ya Kondoa. Atafafanua kwa ufupi, lakini kabla ya hapo tutasimama na kuimba wimbo Mle Kaburini. Na jambo muhimu katika wimbo huu, Yesu amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa, gizani mle chini Yesu alitoka na yuko hai, na sisi tutakuwa hai. ACC watatuongoza.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupeana faraja na kutiana moyo, kupeana pole kwa familia ya mpendwa wetu sana Jobu. Pole kwa mama Fatuma, Mungu akutie moyo sana. Pole kwa watoto, pole kwa jamii, lakini pole kwa taifa letu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Jobu. Pole kwa raia nambari 1 hapa Tanzania, mama yetu, na wengine wote marafiki na jamii. Mungu atutie moyo, atupe faraja kupitia msiba huu. Lakini tuko hapa kwa kweli ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Jobu mtumishi wake. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa zawadi ya pekee, alikuwa zawadi kwa mama na baba, akawa zawadi ya ajabu sana kwa mkewe na watoto, lakini akawa zawadi ya ajabu na ya kipekee kwa taifa letu, na Mungu akamtumia kwa namna ya ajabu sana. Na yeye Job ameacha legacy hata kwa wale ambao ni critics wake. Kusema ukweli, wataangalia zaidi wakiwa haki nafasi alizofanya Jobu, wataziangalia katika mazingira yake aliyoyafanya, ili wafanye haki katika kufafanua maisha yake. Lakini Jobu Pia alikuwa zawadi ya ajabu kwa kanisa la Mungu, mahali ambapo hata mimi nilimjua. Alikuwa zawadi ya pekee kwa kanisa, hasa Anglikana, mtu mnyenyekevu kweli. Katika dayosisi ya Kondoa ambako mimi natoka, kwa Waanglikana ni missionary diocese, lakini Jobu alikuwa mnyenyekevu kweli. Hata ningemwalika Jobu hakuwahi kutoa uzuru, hata angeweza kuja Kondoa kusali tu. Siku moja katika unyenyekevu wake alipokuja pale alipiga magoti mpaka mmoja wa makanoni wangu akamwambia, mbona mheshimiwa amepiga sana magoti? Lakini nilimwambia yule canon, Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Mungu wote, sisi si kitu. Tunamshukuru sana Mungu katika maisha yake ya kiroho pia. Alikuwa mcha Mungu, alimpenda Mungu na kanisa lake, mnyenyekevu wa ajabu sana. Hayo na mengine mengi yataishi. Katika kujifunza neno la Mungu, tunajifunza juu ya muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro. Ufufuo wa Lazaro ni kati ya miujiza mikubwa sana iliyofanywa na Bwana Yesu. Makundi makubwa yalikuwa yamekuja katika msiba ule, watu kutoka mazingira mengi, makundi mbalimbali ya itikadi mbalimbali wamekuja kuwatia moyo familia ile, familia ya watoto watatu, Martha, Mariamu na Lazaro. Na Martha na Lazaro katika mazingira ya Palestina ya wakati ule, mazingira yaliyojaa ukatili wa ajabu. Dada zake Martha na Mariamu walimpenda Lazaro sana, na sio tu kumpenda, kwa kweli alikuwa tegemeo na tumaini lao, alikuwa mlinzi wao, alikuwa mtu ambaye uwepo wake, anasema yuko mwanaume hapa, ni usalama. Na sasa Lazaro ameugua hata kufa. Matumaini ya Martha na Mariamu yamekatika. Wanafikiri maisha yataendaje bila kaka yetu huyu aliyetutetea, huyu aliyetusaidia, huyu ambaye kwa namna moja alikuwa ngome yetu. Maisha yatakwenda vipi bila Lazaro? Na Yesu kama tunavyojua alikuwa na uhusiano wa kipekee na familia hii, mtoto yatima. Na Yesu kwa tabia yake ni rafiki ya wanyonge. Mwandishi wa Zaburi, hata tukiishi miaka 70, 80, na wengine anapozidi kuwa mzee ndo anazidi kuwa mbaya. Amen. Yesu anasema hata kama Jobu amelala, yale aliyofanya kwa watoto, yale aliyofanya kwa majirani, yale aliyofanya kwa taifa letu, hayo yataendelea kuishi. Ni legacy yake, ndiyo maana yake hapa. Yale mema unayowatendea wengine, yale uliyofanya kwa majirani, hayo yataendelea kuishi ndugu yangu. Yale uliyofanya kwa majirani, yale uliyotenda kwa taifa hili, taifa litakukumbuka. Yale mema uliyoyafanya yataishi, yataishi katika mioyo ya binadamu wenzako. Hawatakwenda kaburini wakutafute, lakini watakutafuta kwenye mioyo yao kwa ajili ya yale uliyoyatenda. Wengine tukifuata vyeo hata ibada hatukumbuki, lakini Jobu alikuwa mtu wa ibada. Mungu akikuinua, na wengine tumeinuliwa, wameinuliwa from the dust, lakini ukishapata umebadilika.
Umeacha yale mema ambayo wengine waliyaona ndani yako. Lakini ukishapata, hata wale waliokupa hayo mema wakasema huyu atatufaa, hata unawageuka.